Naitwa Neema Mgaya, mbunge wa viti maalum mkoa wa Njombe. Kama alivyozungumza mbaraza kwamba mkoa wetu wa Njombe tuna ujenzi wa nyumba ya mtumishi mkoa. Hivyo basi nikaona na mimi niweze kuleta saruji mifuko 40 ambayo itaenda kusaidia kupiga plasta ndani ya nyumba hiyo ya mtumishi wetu wa mkoa wa Njombe. Na kadri hatua zinazozidi kuenda zaidi na zaidi, basi tutaendelea kujitoa na kuweza kusapoti ili katibu wetu aweze kuhamia kwenye nyumba hiyo. Tuachane na adha ya kulipa kodi kama UWT mkoa kwa ajili ya katibu wetu wa mkoa huu wa Njombe. Na kazi hii sijaanzia tu hapa mkoani. Juzi nilikuwa Wanging'ombe, jana nilikuwa wilaya ya Ludewa na leo niko hapa mkoa wa Njombe kusapoti nyumba za watumishi ndani ya mkoa wa Njombe, kwa maana wilaya zote 4 na mkoa. Na Makete tulisha kwenda, nilisha support. Kwa hiyo leo ni zamu ya mkoani, nimeleta hizo saruji iweze kusaidia kupiga plasta ndani ya nyumba ya mtendaji wa UWT mkoa. Asante.
Naitwa Ana Mwalongo, ni mjumbe wa Baraza Kuu UWT Taifa kupitia mkoa wa Njombe. Namshukuru sana Mheshimiwa Neema Mgaya, mbunge wa viti maalum mkoa wa Njombe, ambaye ametambua mahitaji yetu ya UWT hasa katika ujenzi wa nyumba ya mtumishi. Ni kweli katibu wetu wa UWT alikuwa hana nyumba, lakini sasa hivi nyumba imeanza kujengwa na sasa hivi imefikia kwenye steji ya kupiga plasta. Mheshimiwa Neema Mgaya ametuletea hii simenti mifuko 40 ambayo tuna uhakika inaweza ikatosha kupiga plasta ndani. Kwa hiyo tunasema asante sana kwa niaba ya UWT mkoa wa Njombe. Tunakushukuru sana Neema. Tunajua kwamba simenti hii itaenda kukamilisha kupiga plasta nyumba ya mtumishi ili aweze kuhamia. Asante sana.
Hassan oye! Kina mama wenzangu, rais wetu tulionaye sasa hivi ni mwanamke. Rais huyu aliingia baada ya marehemu kufariki. Hatujawahi kumpigia kura. Ni wakati wetu sasa kina mama. Ni wakati wetu sasa kina mama. Tujitokeze, tupambane, tuhakikishe kwamba mama huyu anashinda kwa kishindo. Tuweke rekodi wanawake wa Tanzania. Lakini mmeona mambo mengi Rais Samia ambayo ameyafanya, vituo vya afya, zahanati, mashule, mambo mengi, miundombinu na kadhalika. Najua na tuna muda mchache na mnahitaji kuwahi. Mambo ni mengi. Mikopo hii ya 10% aliyosema DC, milioni 490 ambazo zinaanza kutolewa. Tuchangamkie hii fursa. Tuchangamkie hii fursa ili tuendelee kutunisha nini miradi yetu. Lakini vile vile katika kuunga mkono jitihada katika sekta ya afya, leo mimi katika wilaya hii ya Ludewa nilianza kwenye baraza la Makete, nilifanya pia wilaya ya Njombe, nilifanya pia wilaya ya Wanging'ombe. Leo ni zamu yenu wilaya ya Ludewa. Nitakwenda kutoa vifaa kwa ajili ya kusaidia kituo cha afya cha Mlangali. Kwa wale ambao watakuwepo kule Mlangali wataweza kushiriki na mimi, nitazungumza nao, aidha tutoe leo, tutaangalia na muda tutakaomaliza, au tutoe kesho. Na kama mnavyojua mimi Masimbwe ni nyumbani pale, chumba changu kipo, nitalala asubuhi, Tutafanya kazi. Ludewa oye! Lakini vile vile wakati wa baraza lililopita, mnakumbuka hapa mwenyekiti aliniambia swala la kiwanja kwamba kilikuwa bado kina deni, mnakumbuka eh? Nikawaambia kwamba mimi nitawachangia bei gani? 500,000. Mwezi uliopita nimeweka 500,000 kwenye akaunti yenu ya UWT ili iweze kumaliza lile deni la kiwanja. Lakini sambamba na hilo, leo nimewanunulia lori la mchanga. Hapa anasubiriwa tu katibu awasiliane na mtu ambaye nimeshamkabidhi hela, mchanga ukamwagwe. Lakini vile vile nimeagiza na saruji inakuja hapa, tutakabidhi, mtaona nimeshalipia. Lakini vile vile matofali 1000 yatapelekwa site ya kuchoma kwa ajili ya nini? Tuanze ujenzi na kuenda tujenge nyumba yetu ili iweze kufikia sehemu ambayo tunaona sisi nyumba madhubuti, imara na nzuri. Lakini sio mwisho tu, tutaendelea kuchangia, kuchangia na kuchangia kuhakikisha nyumba yetu ya UWT wilaya ya Ludewa inakamilika, kwa sababu nyumba yetu ile ni ya sisi wanawake wote. Ina maana mtumishi akikaa pale hatutakuwa tena na adha ya kulipa kodi. Hapo vipi? Hapo vipi? Lakini mambo mengine mazuri makubwa zaidi yanakuja, si mnanijua? Basi naomba mkae mkao wa kula na simu zenu ziite. Mpatikane, sawa eh? Baada ya kusema haya machache, jamani, nawapenda sana sana mama zangu.
Tulikuwa hatujajenga nyumba za wilaya. CCM oye! Ilikuwa ni shida. Mwenyekiti wa wilaya na katibu, ilitakiwa twende wote taifa kule, mkaone moto tunaoota kule juu. Ni ngumu sana. Tukarudi na ile slogan kwamba kama huna kiwanja, mwenyekiti wa wilaya hakikisha umenunua kiwanja. Kama una kiwanja basi pandisha nyumba iwe kwenye renta. Kama iko kwenye renta basi uwe umepaua, na kama umepaua basi uwe umefanya finishing. UWT Taifa watapita kukagua hizi nyumba wilaya kwa wilaya. Muona mbunge amechangia nyumba ya jumuiya. Namuona Mheshimiwa Neema kachangia nyumba ya jumuiya.
You are watching Digital News Tanzania.